Rais, ninyi ni walimaji wa mbaazi. Walau mwaka huu mbaazi tumeuza, japo hela inafanya hivi, kilo inapanda inashuka, inapanda inashuka. Saizi shilingi ngapi kilo? 2100. Eti saizi inauza bei gani? Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, si haba. Lakini serikali ya Mama Samia inasisitiza stakabadhi ghalani. Msipuuze. Kwenye mkoa wetu wa Manyara wamesema wanaanza na stakabadhi ghalani kwa mazao ya mbaazi na vitunguu saumu. Niwaombe mwenyekiti na watendaji wa serikali, kama kuna ishu ya stakabadhi ghalani hakikisheni tunaiunga mkono, kwa sababu faida yake tumeiona. Pale bei mwananchi anaporubuniwa, mazao yako yanachukuliwa kwa bei ndogo, sisi serikali inakusanya stakabadhi ghalani, tunatunza, alafu pale tunapewa bei elekezi ya serikali, unakuwa haupunjiki. Naendelea kuhubiri haya matamanio ya Mheshimiwa Rais kwamba kwenye haya mazao ambayo bei zimekuwa zikisumbua, hakikisheni tunakubali mfumo wa stakabadhi ghalani. Una faida zake sana. Ndio kama hivyo mbaazi zinanunuliwa kwa bei elekezi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kutoka shilingi 100, mnakumbuka wananchi wa Nangara, Mkuyuni A na B, mnakumbuka ilikuwa tuliacha shambani watu wachunge mbuzi. Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu ameendelea kuwasaidia wakulima na kuhakikisha kwamba wanapata faida ya mazao yao mashambani. Tumshukuru sana, na sisi tunalima. Nimshukuru Mheshimiwa Rais ili la mbaazi walau wana Manyara mioyo yetu imeshukuru kwamba kilo haijapungua 2000 mpaka 1800. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi. Ili ni la msingi, msisahau tulikotoka ilikuwa shilingi 100, 200, 150. Uongo kweli? Mama kafanya jambo. Moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema mengi, si ndio? Kwa hiyo moyo wenye shukrani unaleta baraka nyingi. Kwa hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais.